Amen.
Kazi ngumu yenye hao watu walikuwa wanapitia, lakini Mungu akaona kilio chao. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambia Musa, nataka uende. Musa akaona kwa ile hali ya ubinadamu, in the carnal minds, mawazo ya kibinadamu, na bora alisenyalata, siwezi. Sikila kigugumizi ni mtu mwenye hawezi ongea maneno yakatoka mfululizo. Yaani wewe wachile ni mfalme ita, alafu unafika huko unaanza hivi sema yeye yako kwamba akaona ile hali kigugumizi hapo, wewe baba esende na siri sijui kuongea vizuri, kitambo nitamke neno litoke, hata abo Farao seka mande.
Yes.
Bwana asifiwe. Mungu anataka watu wake, akaona hii hapana, akaambia Mungu, tafadhali sitaweza. Mungu akaambia Musa hapo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaambia Musa, wewe Musa, ni nani aliyetengeneza mdomo wa mwanadamu? Si ni mimi?
Yes.
Mungu anaambia Musa, wewe kama unasema hujui kusema, ni nani anayepatia mtu maneno ya kuongea kama si mimi?
Yes.
Ni nani anayejua mtu asiseme ama asiseme kama si mimi?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe amwashua mara kambolera nitakuwa pamoja na wewe.
Yes.
Lakini Musa katika ile hali ya ubinadamu na udhaifu bado anatetemeka, kwa sababu anajua mbele ya mfalme si mahali pa kufanyia mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hata salishiwata, lakini wewe amwashiwa Musa, mimi ndiye nayefanya watu wawe bubu ama waongee. Akamwambia nitakusaidia, utaongea vizuri, lakini bado Musa haku. Bwana asifiwe.
Amen.
Angali tuna hofu. My friend, fear not.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alitaka kutumia huyu Musa in a special way kwa ajili ya deliverance ya watu wa Israel. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini je, excuses jawa too much. Lakini baadaye mpaka Musa akasema kwamba Mungu, si utafute tu mtu mwingine. Anaogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kali mpaka abolali, naomba utafute mtu mwingine. Bora sio usiogope. Mungu anajua.
Mungu anajua.
Bwana sio kama matuna hapo ni bwana. Wala wasio ukaliata wela mwenye.
Olaliata wela amanyile. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Avoid sindu negative words. Mimi siwezi. Yenye ilikuwa inafanyikiwa na Musa, mimi siwezi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi siwezi. Na Mungu wala shonyalata. Kama Mungu amekwambia kwamba niko pamoja na wewe, nani anakuambia kwamba hauwezi? Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope. Mungu akiwa pamoja na wewe, hata aliamuibange ole ninayaweza mambo yote katika
yule anitiaye.
Anitiaye nguvu. So wewe uko na mwenye anakutia nguvu, lakini bado una hofu, bado unaogopa, unavyoichangasi, unavyoichangasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Always stay positive. Yaani menya limenya lye kudharau bintu. Aliyo mwiwachike wacha imani ni kudharau vitu. Imani ni madharau. Yaani wamenye sori. Kando bano bazi ori bano ndetera. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni kitu kidogo. Stay positive. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mzee fulani alienda hospitalini kupimwa magonjwa, alitaka abaini magonjwa yote yenye yako kwa mwili wake, na alikuwa tu mzee na afya yake nzuri tu. Alipoenda hospitali wakampima, wakamunyola nende 52 magonjwa 52 kwa mwili.
Pressure, sukari, majani, nani, yani vyosi mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nabo daktari mubolele. Bwana asifiwe.
Amen.
Daktari ambolele, wewe vindu bino menyera usurvive nguriena? Magonjwa 52 kwa mwili wa mtu. Kila kitu, yaani mashini ngepima ni kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mzee akasema hapana, na si huwa naishi. Yaani unajua obange wewe mwese andi birembo byankwakao abese bili bya kawaida tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mzee akaambia, na huyo daktari mwenye alipima akasema, mzee, uanze matibabu saa hii. Hii hali uliomo si nzuri, ni hali mbaya. Yaanza matibabu saa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
52. Hayo ni magonjwa mengi. Mzee akasema, samahani, kama hii 52 ilikuwa inakaa ndani mwa huu mwili na nilikuwa naishi tu vizuri, hata na hapo makosa ni chama ngangi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema wacha nirudi nyumbani, kumaanisha kumbe huwa naishi kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Wacha nirudi nyumbani, yule Mungu mwenye huwa ananilinda aendelee kunilinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Akarudi nyumbani. Nomulosi amureba ali musakhulu ngochile daktari elomile lisi. Lulomo lwa balosi. Ali balebe daktari ekhubolele lisi. Ali mulosi elomile eli. Ndi ne bulwale 52. Sengya chumvi ta, anywakho esukari ta, kamabele. Mulosi ali balebe musakhulu bindu byosi byosi bino khwakhola khurie? Musakhulu ali ibyo furahi, mimi naishi vile huwa naishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wenye wako positive, yani ever positive. Hakuna kitu utashindwa. Yaani sindu syakhaba simayanu sikena. Oloma sori hii, I must conquer. Bwana asifiwe.
Amen.
Ese simanga bishop wefu naye pimile sisindu. Hata wakhecha waloma ahakikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watu wenye akilenga kitu nalengira balengire. Omundu akhechile yakhweseleyo otaketa sebwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mzee akasema, kumaanisha huwa nalindwa na Mungu. Itabidi tu nirudi nyumbani nilindwe na Mungu. 20 years now bado anaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani sorry, fear not bwana, usiogope.
Yes.
Majaribu yako, mambo yako, vitu zitakupitia. Ngosoma lino, kwa mfano noli nende khakhana khatiti khe kimiaka 5. Bichallenges nibyo khana akhubisilamo, sechili nicho omwana we kimiaka 15 uwingile mustendi akhubisilamo ta. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwele mustendi, aswele mustage. Akhubisilamo mu challenges chitinyu sana khutuma khatiti akha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nono ewe wayepila khano, wapanga soli usiende kwa barabara, asi nakhukobole. Nono kakhachiwa baye. Nono so, akhosoloma uli usiende kwa barabara ta. Oyoyo, enyekhana khukachwa nenaye bulayi. Bwana asifiwe. So, yani najaribu kusema nini? Wakati unashinda hii jaribu, usiseme basi, wewe papa asante pale bako kawo. Kakandi khakecha yaya.
Amen.
Kakandi khakecha. Mala okhoya wamanya nga nokakhandola. Bwana asifiwe.
Amen.
Kakandi khakecha. Kakandi khakecha. Mala okhoya wamenya limenya nilio omanya oli, in case sindu sino nesicha, khoya nasiandola ndie. Sindu sha kwanza, kumbuka kwamba Mungu ako pamoja na wewe.
Yes.
Bwana asifiwe. Vitu hubadilika. Mala enyekhana omenye nololakho bandu banyafasi mwoyo kho kha disappoint. Obikhakho khasiro kha disappoint. Wabone mwalimu Robert, mwalimu Robert apa. Bonanga alanganga ali sweetheart wewe. Okhalanga soli sweetheart, naloma sweetheart. Si ni ukweli? Nono mwalimu yuno kaba salikho nende nafasi mumwoyo kwewe ya khubikha disappointment ta. Abandu makhuwa kati.
Mke wako au mume wako, awe rafiki yako au mzazi wako, watu watabaki kuwa watu.
Yes.
They will always disappoint you. Na kutarajia chochote, tarajia chochote Bwana. Bwana asifiwe. Hili jambo likitokea, umekubali mwenye hata. Leka room for disappointment, ujue okay. Ni sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tena nafasi ya disappointment? Kwa sababu unaweza dhamini mtu. Wabukula mawazo kwa bosi wangu na. Amen. Bwana asifiwe. Next week Bwana inaleta hiyo. Bwana asifiwe. Wabukula mawazo kwa wamura, wabukula bukesi bwo bosi wamura, lakini kuna siku atakudisappoint. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasema watu ni watu. Omundu nakakhubira yaya, hata wakhakona sasa kale nasi ukendelekho iwakana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata awe mtu wa namna gani, kuna wakati atakulet down. So inamaanisha nini? Mungu peke yake ndiye aweza kukudisappoint. Bwana asifiwe. Mungu peke yake.
Amen.
Wewe
Amen, Pastor.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Usandi bale mwata kano tsi. Wera ko bili. Bwana asifiwe.
Amen.
Nono, wakati mtu amekudisappoint, mala walekhakho nafasi mwoyo kwowo, khano in case khano disappointment ilecha, khanano ni rahisi kuhandle issues. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani, bear in mind ya kwamba chochote kinaweza tokea. Mke wangu anaweza nitusi wakati wowote, mume wangu anaweza nitusi wakati wowote. Ukijua hilo, wabone wamanya yene, haitakusumbua. Bwana asifiwe. Hautaogopa. Lakini mai, ono mwalimu, mlosha mwalimu, ali ono, olange zoli sweetheart, sweetheart sina. Wakana bamukusela kusoko. Sasa amekuja na hiyo hasira. Wewe umezoea tu naita vizuri. Na achiva ngana nakalo menge, kolori. Bwana asifiwe.
Basi kumunyesha.
Ese nekholanga, omukhaye wase nabele akhabola ari ta. Khabasa wanjipila nono bene nama kundu. Ne khayula busa nibisu, sio mkenendasi. Bwana asifiwe. Wabele oli khumenya nono chinyama chanja khwichakho khumubili. Aloma ali, ewe wamemanga khumubili. Bwana asifiwe. Kandeba, kanecha nakundua nga Bishop elwacha, usianze kitu chenye. Bwana asifiwe. Sasa sindu mala sikhakwamila. Ali wamemanga khubelebelelo simbona. Simbona khumema ta. Bwana asifiwe. Omulebe nakhakana akhekha mukongo kwe kakhusila. Bwana asifiwe. Disappointments. Namweleza nata mayi okana waba chikilo 50 nono chakhusikhakho. Eno mala ndiye khumeme lundi, ese kumukongo kukala. Bwana asifiwe. Musa anaambia Mungu kwamba mimi ni nani niende kwa Farao? Akajidunisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kedunisha kabisa. Lakini Mungu anampea assurance kwamba niko pamoja na wewe.
Yes.
Mbakho wasa sindu sinulu nga kukua na Mungu. Hiyo peke yake inakubeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ingine yenye inasababishwa ama fear inasababisha ni kwamba ukiwa na hofu ama ukiogopa, fear cancels your faith. Noli ne buri ne imani yo
Itima.
Eba cancelled, sekhola ta. Bwana asifiwe.
Amen.
Olaba ne buri ne imani yo eba cancelled. Biblia imesema kwamba kama utaamini pasipo kusitasita, pasipo kuwa na wasiwasi, mambo haya yatatokea na yatakuwa yako. Lakini unaamini kitu kwa kusitasita, hiyo haitafanya. Wakati Bishop anaomba amesema kwamba watu watanunua maploti wote. Yaani mtu anaangalia hali aliyomo. Yaani kama khwilwachila oyinue lisubila ololele Kristo mwenye uwezo. Bali watu wabarikiwe, na wacha kwikhala asi, mwanyi wache. Hii ploti kweli, mimi naishi tu kwa lami kweli. Sasa nitapata wapi pesa? Nomulala hata acha kufanakana nomusecha we kafwana, nomusecha wase akhelwacha, mwene oyo naye akule ploti kweli. Yaani vindu vikali. Ukianza kuweka vitu kama hizo, imani yako tena, kama ulikuwa umeinua imani inaanza kudidimia. Wewe mwenyewe unajaribia tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Hapo cancel na Yesu ndio bene naye. Ukianza kuangalia the surroundings, maisha yenye uko ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani yo eba cancelled. Yaani unatakikana ukiamini kitu, amini hivyo hivyo. Usijali ni nini, unaishi aje. Usijali unakaa wapi. Mungu peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani imani yo uraza kweli. Omwami afu.
Amen.
Nono Musa kolile at the Red Sea, bahari ya Shamu, baada ya kuchukua hawa watu. Maana Mungu, tusome Exodus 3:7 hapo. Tuone vile Mungu alisema.
Kitabu cha Kutoka 3:7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Amen. Kwa Kiingereza, Exodus 3:7.
The Bible says, the Lord said, "I've surely seen the affliction of my people who are in Egypt, and have given heed to their cry because of their taskmasters, for I am aware of their sufferings."
I'm aware of their sufferings. Bwana asifiwe.
Amen.
Lwe bungoma lubola lusi, nio Wele Omunyali wa biosi aloma ali, nabone linabisibwa lie babandu base mu Misri, lundi nawulile khulila khwabwe nga babemelesi be kimilimo ne babapia sibi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walipitia mateso katika nchi ya utumwa, nchi ya wenyewe. Bwana asifiwe. Nchi hii ilikuwa ya wenyewe. Mala babola nende arula nani, nokhamenya khu bene yaya bakhabola bali kwa wenyewe, somanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanapitia mambo, mateso katika nchi ya wenyewe. Na Mungu akaona. Omwami afu.
Amen.
Mimi niliwaambia kuna wakati nilikuwa nachunga ng'ombe, wamia chikhafu, ulienda asubuhi, kanolotia balilayo. Okho kama sishie, balikobola. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani, umekuja wakati wa lunch time, wanakuambia, "Rudisha tena ng'ombe hazijashiba." Kwa wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
So, watu hawa walipitia mateso, machungu. Bapanga matofali, wanawapiga viboko. Si kazi yenye unafanya ukiwa na furaha ama na amani. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakapitia mateso ya ajabu. Mungu wa mbinguni, na walipokuwa wanapitia hayo mateso, walikuwa wanaomba kimoyomoyo, "Mungu tusaidie, tunusuru." Wele abola ali, "Nimesikia, nimeyaona, and I'm concerned." Ndiposa akamjia Musa, akamwambia, "Musa, nataka uende." Bwana asifiwe.
Amen.
Nono wasubile.
Hata rafiki mwenye ulijua kwamba atakusaidia kama chaya yao sasa. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Umefika kwa ukuta. Hawa watu wamefika kwa ukuta. Naona usune mmechi nofwa. Naona ulutime wile inyuma na bakupa kumulundu. Naona ikabaki hawa watu na wapi?
Na Mungu.
Na mbinguni. Bwana asifiwe. Musa, Mungu akaambia Musa, ambia hawa watu wanyamaze. Bwana asifiwe.
Amen.
Waambie wanyamaze na wafanye nini? Waniangalie mimi. Omwami afiwe.
Amen.
Alibabolea sababu bakwele mara bandolele sasa. Na Mungu akasema leo nataka hawa wa Misri wajue kwamba mimi ni Mungu.
Yes.
Yaani wewe, yaani ni furaha iliyoje. Adui wo wera mbola nenya kuiwa musalino namwe adui maandika namwe adui ndemaki namwe adui mwalimu Eliud amanye mimi ni Mungu.
Yo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akasema nataka leo hii wa Misri akina Farao hao wajue kwamba mimi ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani amebaba kwa Mungu. Mtu anaweza akakutesa akafikiria amekumaliza, lakini ipo siku wakati Mungu atasema kwamba nataka huyu mtu ajue ya kwamba mimi ni Mungu wa huyu mtu. Bwana asifiwe. Ajue mimi ni Mungu wake. Hata wewe na mtu sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bahari ya Shamu na ni usiku. Watu wanapiga nduru, wamechanganyikiwa, wafanye nini? Waende wapi? Vile wewe tu unaweza fika kwa ukuta ukashindwa uende wapi? By the way, ukijaribu marafiki kishindikane, kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni. Nabola nandi, mbobole nandi. Ukula lisubira byore kule. Aliyo musakhulu mulala kasomesa omwana we bulayi. Kanyola ekasi endayi, analipwa pesa mzuri. Mala omwana yuno kecha nabola ali, wazazi wangu nyinyi mmeteseka na mimi. Nenya mwikhalenge sa mulya sini kila siku, mulya sa sini syongene. Sasa hao wazazi wakachukua tena mawazo yao bawezela mwana wanahokana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtoto amesema kwamba nitawatunza, nitawatunza na muhakikishe mmekaa vizuri kwa sababu mmeng'ang'ana sana na mimi. Naona maini anja kucha. Mzazi akachukua akili zote mwana. Na dunia ni dunia. Dunia iko na mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani siba zino yaya siba. After miezi 3 hivi kijana akapata ajali akakufa. Mara yengine. Mwana mzazi yuno. Bwana asifiwe. Sini siacha. Maini acha. Unajua, kwa sababu hawa wazazi walichukua mawazo yao yote wakamalizia kwa huyu mtoto. Walipozika mtoto wao, haikuisha mwezi mmoja, wao pia wakaenda. Kwamba kwa sababu ya mshtuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kwamba Mungu pekee
pekee.
Ukhatrustakho mwanadamu ta. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbonanga bandu mbo bese ne balebe bazibu. Balebe bazibu babo bila Wele, my friend. Balebe bazibu sebaliwo sindu ta. Balebe bazibu balecha bemesa nabo wakati kamasika, lakini seli kila siku ta. So mtu mwenye atakuwa pamoja na wewe kila wakati ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe.
Nitawapigania. Nono khuli bahari ya Shamu, embakha yefwe sisa bahari ya Shamu. Wameshindwa, way forward, tutafanya nini? Bwana asifiwe. Mungu akaambia Musa kwamba nyosha fimbo. Awe nani Musa nono kaheshimu. Ambaye Musa alikuwa mtu wa hasira. Wakati watu wanamsumbua, wanataka maji ya kunywa jangwani, wewe hapo ulali, ongea tu na mwamba, the rock. Talk to the rock, si ndio? Kwa sababu watu wamemsumbua, aliita mbona kama yakawina na palesi. Wela alisa kuona nani sasa pale kucheka mechi. Ndio maji sina. Bwana asifiwe. Musa wakati huo alikuwa mtulivu. Yesu akababa nelifa. Mungu akamwambia nyosha, nyosha hivi fimbo yako juu ya maji, kuna njia itapatikana pale. Ngamba la Evangelia recorded, njia ikapatikana, maji yakarudi huku, haya yakarudi huku, ikawa dry land. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakaanza kupita katika ile dry land. Maana mbona sasa kama katika baraka kechi. Sababu haya maji yalitengeneza ukuta. Eneo ndio kama sasa hii gari ndio. Hao wanapita. Kama vile ni mmo. Mubale ni dry land. Huku ni maji, huku ni maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Huku ni maji, kando ni maji. Yaani no ngorobana babiranga bagenda. Sikila kama kanuso lishobe na kamuilisha wakati sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakatoka wakavuka ng'ambo. Bwana asifiwe.
Amina.
Alafu Farao na ujeuri wake kila alifanya akasema sesilembile muninu kengela nyachikechilemo awas akuche wacha tuwafuate. Bwana asifiwe.
Amen.
Khabekerase kumundu kubandu nibo welali nabo. Khabekerase kubandu nibo wele aokowe. Khabekerase kubandu nibo wele akapata. Bwana asifiwe. Engine kata kama uno Farao alile mune bandu bewe.
Yeah.
Hiyo njia yenye ilitengenezwa kwa maji haikuwa ya kina maadui bwana.
Yes.
Ilikuwa ni hawa watu wa Mungu. No maja vijana safari pekee.
Amen.
Maana mtu kwa mali Bwana asifiwe. Jaba biroli yani. Biba biroli. Evangeli bole. Wakati mtu wa mwisho wa Israeli alipokuwa anatoka, si ndio? Nono ambuke arule munini ye ambuke achi. Eye yona yo mwisho kwa Farao. Akengila muno nabo bosi saba yakayana. Eno mwisho abula neye yo mwisho nono akengila bosa beche bolana. Ne wewe Yesu. Bwana asifiwe. Mungu alihakikisha kwamba kuna mtu hata mmoja amesurvive. Yaani kwamba pande wa bandu nibo wele atenda kumuha. Sonyalata.
Yes.
Nixon yake bali mwenzio sipiganangi mwenyewe, inapiganiwa na nani?
Yo. Yes.
Mungu akasema nyamaza, niwapiganie. Kuwa wapole niwapiganie. Bwana asifiwe.
Amina.
Wamanye wena bechaka mateteo omundu ne wabesi wawe matabilishe sawe wenya wiye. Bwana asifiwe. Wakaile sawe wenya wiyete. Sasa hapo katika hali kama hiyo, hao watu hata kama ni kujisaidia, kufanyaje?
Hakuna.
Ni usiku kama arotwa mainone jabo mule kencheso ayako usosu na mechi musio sina sili mutio somanya sina sili. Bwana asifiwe.
Amen.
Mhanuma kekwenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu anapokupigania usipambane. Nyamaza, Mungu akupiganie. Wewe relax, umwangalie akupiganie.
Amen.
Hali inayokukumba wewe mwangalie tu peke yake. Akupiganie.
Yes.
Na aliposema kwamba nitawapigania na Wamisri watajua kwamba mimi ni Mungu.
Mbwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ombi letu ni kwamba si maadui zetu tu wajue kwamba tuko na Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe. Si wajue tuko na Mungu. Kama kuna kanisa yenye inapigwa vita hapa kweli ni Pefa Church. Inapigwa vita kali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bishop nabona kundi aliwo si aliyo sikana mpefu nandi. Ali kwa sababu kana muka sana. Una huyo mtu yako na niafiche. Kana muka ina yose. Nono nanja kuireba nandi kwa sababu ile kole mria itawa kwa sababu kenda home ewe fei kwa sababu kana kwa kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaanza kujiuliza mundu inone nangala bila aroma kongwe kama wae.
Yes.
Kama wae. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenangala bila aroma kongwe ninjile skule mkanisa ninjila mkanisa kama wae. Nono saa ngo nafara ripoti lichale wewe.
Haiwezekani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu siku iwe na wajue kwamba Pefa iko na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mungu anayetutetea, Mungu anayetupigania.
Yo.
Mara wele twalia utukufu wakati yeyo tu. Wakati hao watu waliangamia kwa maji, haki Mungu alijitwalia utukufu.
Yes.
Yaani wakaimba wakasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu awabariki.
Shukuruni Bwana. Namwesi.
Asante Roho wako Bwana.
Neema yako Bwana ikawe pamoja nasi.
Bwana Samehe Bwana.
Katika
Silence
tukawa na
Yes, Lord.
Asante.
You are worthy, you are worthy, unastahili Bwana.
Asante Mtakatifu. Katika jina la Yesu Bwana Mungu wetu tunakupa neema ambayo umefanya ndani mwetu kupitia ujumbe ambao tumeusikia siku ya leo. Bwana, umetujenga katika imani isiyotingizika. Ujumbe huu umekuwa wa faida kwa sababu kati ya wale wanaoteseka, wanaopitia hali ngumu, majaribu yajapokuwa mbele na nyuma, tunakutazama wewe ukiwa juu. Maana Daudi akasema ya kwamba ninapotazama upande na upande, hata niwe chini ya maji, ninakutazamia wewe juu, maana msaada wangu unatoka juu mbinguni. Neema hii ni yako, kibali hiki ni chako, kuwapa wajumbe watumishi wako kuleta ujumbe huu. E Baba yetu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno hili limekuwa la faida, limetupa imani, limetuongeza kimo katika imani, na tunaenda kuendelea kwa mapenzi yako. Asante maana wewe ni mwaminifu, unatupenda, unatujalia kibali. Kaa nasi kokote tutakapokuwa tukifanya kazi hii, tuongoze katika safari hii ya wokovu. Asante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Bwana asifiwe. Basi alomilali alino omulosi, mulango omulosi wewe echakule lyatume namwesi. Haleluya. Musenya namulanga lisina ta, lakini alomile ano ali alino omulosi mwene keche. Basi maneno pale wanakuwekea hapa, hii vitu yako kucha pande hii. Naona pia amewacha na kitabu hapo omwene mwenjenga maholangeko amale kumwakhe story ya bandu babili bano banyola sa rahisi nga kupara tawe anja khuwelesa ita. Yesu nio kale khubakanyila nende Salome waliongea wakamaliza na wakaona tuende tujulishe mchungaji. Wakakuja na ikawa ya kwamba sababu wamesimama katika vijana, tukuweko na mpango kidogo, at least tufanyeko kitu cha kuwapatia ili waende nacho. Lakini likhako lyabao amakhulomane nangala biraro makongwe nenje skulu ikaba wani likhako lyabao khumayi wa Salome kalomani omwana osaje omakona makona saniye manyile na nabona sindembe esukulu eyo ali sekanyalikhana tawe namile kalekho kesetsa nechikhafu semanya kachiyana namwe chikhafu sa chine chiraru, lakini mayo kalomile ali mungo mumakona nimwe manyile tawe. Nareba Salome kwarangane tata kukhu wewe kecha kukhusala mayi wewe. Ne Salome akhaloma khali mwiwache Uliho mucheni. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliamua na akaamua, shosha akakuja, haikuwezekana. Na shida ilikuwa aliangalia baba wa Caleb maisha yenye anaishi. Mtoto wake amesoma, anatoka tu mahali pazuri aweze kwenda hapo, lakini Mungu haoni kama wanadamu.
Yes.
Sikia kalo angali alikunyola siabwena. Lakini vile ninavyoongea saa hii, kama kuna mtu anasaidia mama yake Salome, hata kahapila vele mai kacha hulu fulani kahayira kahakwile kamukalusie mai mai Samuel ndakhulira sini hali ya sini polepole. Nataka niseme nini katika maisha? Usimuone mtu vile anaishi leo ufikirie kesho itakuwa hivyo. Hata wale watu wanakufikiria, wanakuongea bila kusema, wanakupika vita, hawajui kesho yako. Wewe ndio utakuwa msaada.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa ningependa niwashukuru wahubiri wenye wamehubiri muda huu, tukimalizia na Caleb Jumapili ijayo tena tutakuwa na mwingine na wale watakaohubiri katikati. Kazi imekuwa nzuri, mimi nimechekeka sasa, nimeanza kupata ujumbe na mimi pia. Sasa sina space musia mwaka kumwe.
Amen.
Mlamulira tusia sesinyolile. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa sasa siku ya Jumapili ya kwanza ya chama. Mareha hawezi kuenda hii kwa sababu nimepata ujumbe wa kila mtu na nimechengeka, na pia nimepata kaufunuo kwamba nitatengeneza pia timu esiyokhole ibada nende timu yokhenya khumanya nani, lakini wewe ikhala tayari ndakhupila lusimu nandi yokhakhola esindu fulani newanja khusaba yakhaba ibada ya lumbuju. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ibada nzuri, ibada ya kufaa, maana wamenijenga. Kuna mtu mmoja alihubiri ama nisikia mahali mtu mmoja akisema, kama alikuwa mwalimu kazi, akisema ya kwamba chuma hunoa chuma. Bwana asifiwe. Naona vile wamehubiri, nimejua pia mimi fulani anaweza kufanya nini, fulani anaweza kufanya nini, na fulani anaweza kufanya nini. Sasa kwa hivyo tutakapoenda mwaka ule, kuna uwezekano kazi ambayo huwa unafanya ufanye ingine, mwingine afanye ingine. Sikia sinamre mswaje na mbona okaija kuhaira msevisi tawe oruraho iwacha kame. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni washukuru wahubiri na wainjilisti waliokuwa Jumapili iliyopita, pia hii tutakuwa nayo crusade, na kazi hii itaweza kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Reverend amenikumbusha wale wa pledges, wale tuliokuwa nao kwamba tumsupport, wamerespond watu 7 wa 16. Sasa kama umejaliwa hiyo neema, tulisema leo ni deadline, tufanye hivyo ili tumpatie kazi rahisi, na ikiwezekana tumuombee hiyo tarehe 4 aje mwene kanje ngamanye tarehe 4 andikasi omusale omusakhulu yuno nomukhaye jana moyo kwetu moyo kwetu. Jumapili hiyo ya tarehe 4 tutawaombea hapa na tuwatume waende kazi.
Amen.
Bahanji sasa kumutaro kundu, lakini uzuri wote hiyo wamelipa. Sasa wakianzia hapo ibada hakuna shida. Sasa Jumapili hiyo tuwawekee mikono na waende hiyo kazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia ningependa niwakumbushe kuna wale mmoja ameniletea hii bahasha yangu, kama ulibaki nayo ama wanayokuhaka na lusese ya hata musi alangibolele kumakhuwa na mwezi hii bahasha kama uko nayo usione ungenipatia kitu kikubwa sana, kile takuwa nacho tu, maana huwa tunafanya hivyo, usiruke nayo mwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikupatie kiongozi wa ibada atuelekeze. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya mjumbe, nimebarikiwa, imani yangu imesonga ya kwamba nisiogope. Bwana Yesu.